Tunyanyulie begi letu kidogo.
Hili linaitwa, huu unaitwa mfuko wa kadi. Kwa sisi watu wa mwambao, mwenda tezi na kidamu, marejeo ngamani, amna amna ndo mulimwamo, huwezi kuwataja samaki bila kuwajua majina.
Mfuko wa kadi.
Na sisi wa mara nyingi ukipata kitu chako unaweka humu ili watu wasijue. Sio dogo wewe umeweka nini, ukimpata samaki wako kama hongo au tasi au mkangaja wenda mambo akaja gisi kwa kwenye kijisi pweza kwa mwenye kujua ndio anaweka humu.
Umeweka nini?
Lakini kwa mimi Mzalamu ukiniuliza vitu vinavyotoka humu tofauti kabisa, kwa sababu sipendi stress kabisa.
Kwani mkongo, kumbe mkongo nao unakuwa na stress.
Ikiwa
Mimi kajua na mawazo.
ndio hivyo, ndio hayo hayo. Maana mjini hapa Simba mjini gari. Sasa wewe ushakaa kila saa wewe unakuwa na wasiwasi kama vile unauza skela bwege kama mshahara wa sekunde mara hili gari hili. Sasa ukiniuliza mtu wewe kutolee na wanangu kwanza. Kwanza kitu cha kwanza headphone kitendea kazi.
Lenza hizo.
Muhimu hiyo.
Umeona bwana?
Bei ghali hizi Dubai.
Alafu cha pili sabufa. Umeona bwana? Alafu saa tatu kuna na leibuza nyingine ile kama usinjue sina habari na wewe black inaweza kuchenjia kutilia black. Alafu vile vile na nyumba mbili mimi kama Abusi Mwando, Mungu amweke mara pema.
Abusi Mwando.
Nikiona lugha lugha naenda kulala Msumi.
Kwa ufunguo mbili.
Kwa hiyo hapo unafungua ya hapa mjini na
Sasa kule kwangu hizi nyumba za mjini huku sasa nyumba moja sabufa 8 rafiki yangu. Unalala watoto nalia kaa kliniki naenda
Kuna siku mmoja uliniambia bwana uko pre-season, nakumbuka.
Sasa ndio hivyo bwana, mtoto wa mjini huwezi kukaa na wasiwasi bwana.
Kwamba umempigia simu akasema yuko pre-season.
Yeye yupo hajalala kwa yupo pre-season.
Lete maneno.
Gwamaka sasa unatoa siri za kambi.
Sasa ana kifua mtoto.